Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION, ninayo imani kubwa fika ya kwamba kila mwana HAS_BILLION amekuwa ni mfuatiliaji wa mitandao ya kijamii, lakini karibia kila mwana HAS_BILLION amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia huwa wanatamani kuona nini na nini ambacho kimejiri kwenye mitandao ya kijamii. Sasa kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye amekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa mitandao ya kijamii, nadhani kwa siku ya jana amekuwa ni sehemu ya watu ambao pia wameshangazwa na kile ambacho Zari alikuwa amekifanya mitandaoni. Zari bwana, jana aliweza kushare na sisi baadhi ya mambo ambayo yeye asingependa ama asingetamani kuyaona yanajitokeza kwenye maisha yake, especially kwa watu ambao wamekuwa wakipambana na yeye kwa namna moja ama nyingine. Naweza nikasema ni kama vile ameweza kujibu vijembe vya baadhi ya watu ambao wamekuwa wakitamani kuona maisha yake yanakuwa mabaya kwa namna moja ama nyingine, lakini pia amekuwa ni sehemu ya warembo ambao wameamua kushare na wana HAS_BILLION maisha ambayo kwa sasa hivi yeye anaendelea nayo bila kujali ya kwamba wao wanamchukulia vipi, wanayaona vipi na wanafikiria nini kwenye maisha yake. Zari bwana aliandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: I need everybody that don't like me to get together and figure out what they gone or what you gone do about. I need everybody that don't like me to get together and figure out what you gonna do about it. So ni moja kati ya message ambayo ameituma kwa wale wote ambao wanamchukia, na nadhani kwa kila mwana HAS_BILLION ambaye nimekuwa ni mfuatiliaji mzuri wa Zari the Boss Lady amekuwa akielewa ni kwa namna gani Zari mara nyingi anapokuwa ameamua kufanya jambo huwa analifanya bila uoga wa aina yoyote ile. Mara baada ya Zari kuweza kuandika hivi, imekuwa ni sehemu ya message ya wale ambao pia walikuwa wamejipanga labda kuweza kumsema vibaya, ama wale ambao wamekuwa wakijipanga kuhakikisha kwamba Zari ana go down, Zari gonna be down, Zari anakosa nguvu ya kuendelea kufanya mambo ambayo yeye amekuwa akiamua kuyafanya. So mara baada ya Zari kuweza kuandika hivyo, alipost kwenye akaunti yake ya Insta story. Hakuweza kuishia pale tu, aliweza pia kuisindikiza na caption ambayo aliamua kuiandika tena mara baada ya kuweza kukamilisha hiki ambacho alikuwa amekiandika. Aliandika hivi: and if you can't do anything about it, then you all have big issues. Na akasema kwamba kama hamuwezi kufanya lolote lile juu ya hilo jambo, basi hakika mtakuwa na nyakati ngumu sana kwenye maisha yenu. Hivyo ni ujumbe ambao ameweza kuutuma, na mnajua kabisa fika ya kwamba kuna baadhi ya watu ambao siku mbili tatu ambazo zimepita walikuwa wanajaribu kung'ang'ana kugombana na Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine, na of course pia ni dedication ya baadhi ya watu ambao wamekuwa pia wakitupa vijembe kwa Zari na ambao pia inaonekana pia hawampendi Zari the Boss Lady kwa namna moja ama nyingine. Kwa mujibu wa kile ambacho Zari amekuwa akikiongea, ni sehemu ya kuashiria kwamba inawezekana kabisa huenda labda hawampendi, ama inawezekana kabisa wao kwa namna moja ama nyingine wanatoa tu maoni yao, kwa sababu unajua binadamu ni lazima atoe maoni kwa pale ambapo anakuwa ameona kwamba inafaa kuweza kutoa maoni. So ni moja kati ya message ambazo Zari ameweza kuzituma kwa ajili yao. Mange Kimambi anaweza akapewa dedication ya hiki kwa sababu pia inaonekana ni kama vile Zari alikuwa na yeye pia ameamua kumlenga Mange Kimambi. Na Mange Kimambi siku mbili tatu ambazo zimepita aliweza pia kushare na wana HAS_BILLION baadhi ya picha ambazo zilikuwa zinamuonesha Zari akiwa pamoja na Diamond Platnumz na Zari akiwa amefika nyumbani kwa Diamond Platnumz, wakati Zari anaonyeshwa mazingira ambayo Diamond Platnumz alikuwa anaishi yeye pamoja na mama yake, yeye pamoja na ndugu zake, yeye pamoja na familia yake kwa kifupi, ambayo amekuwa akiyatumia kwa ajili ya kuendesha maisha yake ya kila inapoitwa leo. Sasa Mange yeye aliamua kuzichukua hizo video, na zilikuwa ni video mbili ambazo aliziweka kwenye akaunti yake ya Instagram, na kisha akawa ameandika ujumbe mzito ambao ulikuwa unasomeka hivi: usibadilishe topic, tatizo sio unene, tatizo sio wewe kunenepa, nenepa kwa raha zako tu, Kwanza kuna watu wanapendeza wakiwa wanene, yani wanapendeza hadi raha, lakini ni watu wenye mishepu hadi kule. Na nakwambiaje, wejinenepe tu, na hata ukitaka pasuka kabisa. Tatizo ni kupostia watu picha na video ambazo zinaonesha uongo ya kwamba kuwa wewe uko slim na hali ya kuwa wewe umenenepa. Hiyo ndo issue hapa ambayo tunaizungumzia. Yaani hata picha ulizoziposti 2 weeks ago zinaonesha kwamba wewe ni slim tu na kashape kazuri, kumbe mwenzetu una edit mapicha jamani. No. Kwa nini usijikubali namna ulivyo? Kwa nini unadanganya watu? Tusingekuona live, si watu wangeendelea kusemwa mwenene Zari watoto watano yuko kama modo vile. Kumbe in real life hao wanaosemwa ni afadhali zaidi yako. Hatutaki kujua why umenenepa. No one cares. That's your business. Kila mtu ana choice ya kunenepa ama akonde. Kila mtu ana choice ya kunenepa ama akonde. Lakini pia Mange Kimambi aliendelea kuandika ujumbe mzito ambao ulikuwa unaonesha ni kwa namna gani ambavyo yeye kwa upande wake alikuwa apendezwi na kile ambacho Zari amekuwa akikifanya. Kwa mfano, aliweza kuandika ujumbe mwingine mzito ambao ulikuwa unamuonesha kama vile ameweza kuchukizwa na Zari the Boss Lady kuweza kuonesha kile ambacho alikuwa amekiandika. Alisema hivi: hatutaki kujua why umenenepa. No one who cares that. No one who needed to know that. That's your business alone. Kila mtu ana choice yake ya kunenepa ama akonde. Tatizo ambalo unalo ni kuposti picha ambazo ni fake. Tatizo ambalo unalo ni kuposti picha ambazo ni fake, yani fake, fake, fake. Then akasema kwamba ninaamini hata Diamond mwenyewe amepata shock kuweza kukuona, kwani jamani Instagram imekuwa ikidanganya. Na mwana HAS_BILLION akaendelea Mange kuandika kwamba ila ninavyokujua unavyopenda mashindano, kabla ya mwaka kuweza kuisha ni lazima ukakatwe utumbo. Yaani nawaambia huyu mpaka Juni next year atakuwa same weight na Wema Sepetu. Unatusema kilo 5 wakati na wewe pia unazitaka. Karibu kwenye kamati ya kilo 5. Lakini pia dai ukipata GF mwingine na kwamba huyu shangazi yako uwe unamleta da hata mara moja tu kwa mwaka, ili tuwe tunamuona live, maana anatudanganya mno huko Instagram. Anavyopata shida kutembea sasa, yaani anajibanabana sionekane mnene, maskini we. Si ujiachie tu jamani. Ila shoga, mimi naomba app ya picha na video unayoitumia kwa ajili ya kueditia, maana hiyo app ni kiboko. Yaani mtu huwezi kujua jinsi ambavyo wewe upo. Hakika ukitaka kujua editing yako sio ya dunia hii. Si uliona jinsi ambavyo pia kidogo ulitaka kumuua Mama Diamond kwa mshtuko alivyokushangaa na kusema umenenepa wewe? Then kwa sababu ya kutokana na picha ambazo ulikuwa unaziweka, video pia ambazo ulikuwa unaziweka ambazo zilikuwa zinamfanya awe vile ambavyo alikuwa anaonekana. Sasa kukuona live imekuwa ni mshtuko wa hali ya juu zaidi. Kazi yangu mwana HAS_BILLION ni kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita. Endelea kwa sehemu ya HAS_BILLION.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.